Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa fi taqwahu subhanahu wa ta'ala mafazatu dunya wal akhirah. Enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, naihusia nafsi yangu na kukuhusieni juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewakumbusha Makuraish baada ya kuelezea tukio ambalo lilifanyika kabla ya kutumwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tukio la kuibomoa Al-Kaaba, wakati Abraha alipopeleka jeshi katika mji wa Makka kwa ajili ya kuibomoa Al-Kaaba na kwa ajili ya kuwatokomeza Makuraish. Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha hekima ya kuliangamiza jeshi lile katika sura Quraish, akasema liila fi Quraish, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuliangamiza jeshi lile isipokuwa ni kwa ajili ya kabila la Quraish liendelee na utaratibu ambao walikuwa nao, utaratibu wa kufanya biashara zao. Ila fihim rihlata ash-shita'i was-saif, utaratibu na kawaida ambayo walikuwa nayo ya kufanya safari katika kipindi cha masika na kiangazi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha neema hii, neema ya wao kufanya biashara zao katika hali ya amani na utulivu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha, akawaambia falyabudu rabba hadha albayt, basi wamwabudie Mola wa nyumba hii, alladhi at'amahum min ju', ambaye amewapa neema ya chakula kutokana na njaa, wa amanahum min khawf, na akawapa neema ya amani na utulivu kutokana na hofu. Katika sura hii ayuhal muslimun, tunaona umuhimu mkubwa, umuhimu wa amani na utulivu.
Kwamba sura hii inatufahamisha sisi kwamba jambo la utulivu na amani ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala, allati yanbaghi ala almuslimina muhafadhatuha, ni miongoni mwa neema kubwa ambazo inawapasa Waislamu kuzihifadhi. Wa min akbari asbabi shukri llahi tabaraka wa taala ala hadhihi ni'ma, na miongoni mwa sababu kubwa kabisa za kuihifadhi neema hii ibadatullahi tabaraka wa taala wahdahu la sharika lah, ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina kumshirikisha. Walbara'atu minashirki wa anwa'ihi, na kujiweka mbali na shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake kwa aina zake. Wa minal maasi wal kabair, na kujiepusha na maasi na madhambi makubwa. Vile vile miongoni mwa sababu za kuhifadhi neema ya amani na utulivu, ad-du'au du'aul khairi lis-sultan, ni kuwaombea, ni kumwombea dua nzuri mtawala. Kama qala Sheikh al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kama aliposema Sheikh al-Imam Ibn Baz Allah amrehemu, alipokuwa anaielezea hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliwaombea kabila la Daus ambalo makazi yake ilikuwa ni Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ihdi Dausan wa atibihim, ewe Mola wangu wa haki, waongoze kabila la Daus na uwalete, yani waje kusilimu kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Akawaombea dua hali ya kuwa ni makafiri. Basi mtawala atakapokuwa ni Muislamu, mimbabi aula. Ibn Baz akasema, falmu'minu yad'u linnasi bilkhair, muumini huwaombea watu kheri. Wasultanu aula man yud'a lahu, na mtawala inakuwa ni aula zaidi kumwombea kheri. Lianna salahahu salahun lilumma, kwa sababu kutengemaa kwa mtawala ndiyo kutengemaa kwa umma, ndiyo kutengemaa kwa taifa. Fadduau lahu min ahammi dua, kumwombea dua njema mtawala ni miongoni mwa dua muhimu sana. Wa min ahammi nush, na ni miongoni mwa nasaha muhimu mno kumwombea mtawala. Allah muwafikishe katika kheri, Allah muwafikishe katika haki. Kumwombea mtawala bitana ambao wanamzunguka, wale watu ambao wanamzunguka wawe ni watu wa kheri, ni miongoni mwa dua muhimu sana, kwa sababu mtawala atakapokuwa ni mwema, basi na umma utakuwa katika hali ya sawasawa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni muhimu kuihifadhi neema hii ya amani na utulivu kwa kumwelekea Allah tabaraka wa taala, kumpwekesha katika ibada, vile vile kuelekeza dua zetu kwa ajili ya watawala. Fatubu ila Allahi jami'an wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ayuha almuslimun ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Enyi waja wa Allah, na miongoni mwa sababu za kuichunga amani na utulivu, arrujuu ila alulamai wal mashayikh, ni kurejea kwa wanawazuoni arrabbaniyin, ni Waislamu kuwasikiliza maulamaa na mashekhe. Waqad ashara bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi hadithi Irbad. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akaliashiria hilo katika hadithi ya Irbad, indama takthuru alfitan, wakati zitakapokuwa ni nyingi fitna. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule ambaye ataishi miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi sana. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin, jilazimisheni kuufata mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa zangu waongofu. Addu alaiha bin nawajidh, zing'ang'anieni sunna hizo kwa magego yenu. Katika kisimamo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hijjatul wadai, maswahaba walikuwa ni wengi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja al-khulafa'ur rashidun, na hii ni ishara kwamba wale walikuwa na maarifa yaliyotimia, hasa hasa katika vipindi vya fitna. Na ni sawasawa alikuwa anaihamasisha ile jamhuri ya watu waliokuwa kipindi hicho, indama takthuru alfitanu walikhtilafat, zinapokuwa fitna ni nyingi na khilafu zinapokuwa ni nyingi, basi umma wa Kiislamu warejee watu wale. Na hivyo hivyo kwa maulama zetu na mashehe zetu, lazima Waislamu wazirejeshe kadhaya zao kwa maulama, hapo amani itapatikana. Kinyume na hivyo, fitna zitazuka na amani na utulivu utaondoka. Kadhalika, miongoni mwa sababu za kuichunga na kuihifadhi amani, albaraatu watahdhiru min afkari alhaddama, ni kujiweka mbali na kuzitahadharisha zile fikra zenye kubomoa. Wa jamaati takfir min ad-dawaish wal qa'idati wal ikhwani almuslimin, na vikundi vya kitakfiri katika Dawaish na Al-Qaida na Ikhwanul Muslimin, lianna khataraha a'zam, kwa sababu hatari ya vikundi hivi ni kubwa sana. Amani na utulivu itabomoka kwa haraka sana juu ya fikra za vikundi hivi. Qala al-Allama Rabi'u ibn Hadi al-Madkhali, Sheikh Rabi'i akasema, fal ikhwanu al-muslimuna akhtaru al-firaq ala al-islam, Ikhwanul Muslimin ni kundi hatari mno dhidi ya Uislamu. Mundhu qamat da'watul ikhwanul muslimin, tangu iliposimama da'wa ya Ikhwanul Muslimin, tangu iliposimama da'wa ya Ikhwanul Muslimin, wahum min akdhabil firaqi ba'da ar-rawafid, na ni miongoni mwa kundi linaloongopa sana baada ya Rafidha, baada ya Mashia. Waqala al-Allama Ahmad an-Najmi, akasema al-Allama Ahmad an-Najmi, ash-shababu al-mukaffirin, wale vijana wenye kuwakufurisha Waislamu, Pasina vidhibiti vya kisheria. Innama akhadhu hadha almadhhab, hakika si vinginevyo waliachukua madhehebu haya, madhhab at-takfir, madhehebu ya kukufurisha, watafjir, na kujilipua, kujivisha mabomu. Akhadhu hadha almadhhab, madhhab at-takfir wat-tafjir min al-ikhwan al-muslimin, madhehebu haya wameyachukua katika hili kundi la Ikhwanul Muslimin kwa ajili ya kuibomoa amani na kusababisha machafuko. Waqala al-muhaddith al-Albani rahimahullah, khilafuna ma'a ikhwani al-muslimin khilafun fil usuli la fil furu'i faqat. Al-Imam al-Albani akasema tofauti yetu sisi na Ikhwanul Muslimin ni tofauti katika usuli, katika misingi ya aqida na manhaj, la fil furu'i faqat, na si katika matawi peke yake. Walaisa sawaban an yuqala bi anna al-ikhwan al-muslimin, na si sawasawa kusemwa kwamba ikhwanul muslimin min ahli sunna, ni katika ahli sunna, liannahum yuharibuna sunna, kwa sababu wao wanaipiga vita sunna, si kujivisha mabomu peke yake, si kuleta vurugu peke yake, bali wao wanaipiga vita sunna. Waqala al-Imam Muhammad Aman al-Jami alipokuwa anawaelezea hawa mabwana, alladhi yadhharu li min tasarrufatihim, kile ambacho kinanidhihirikia mimi katika nyenendo za hawa mabwana, alqaumu ushaqul karasi, hawa watu wana tamaa za viti vya madaraka, walmanasibi, na vyeo. Kwa hiyo utakuta wanatumia asalibu mbalimbali ili kufikia viti vya watawala, imma ni kwa kujivisha silaha na mabomu, imma kwa kuwafanya watu waandamane waingie barabarani, na mwisho wa siku wale watu madhaifu, watoto, wakina mama, wazee, watu wasiokuwa na hatia wanaingia katika matatizo. Yote haya ni ya kuzingatia kwa ajili ya kuhifadhi ile amani na utulivu. Inatakiwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kupitia sababu hizi ambazo tumezitaja. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin.